Tunaendeleza vipande vyetu, tunaendeleza kukufahamisha mpendwa mtazamaji wa PAM1 TV ambaye unaendelea kujifunza kuhusu mbinu za kuzuia wizi kwenye biashara yako ambayo kwa asilimia kubwa umekuwa ukichangia kukurudisha nyuma. Leo ni sehemu ya 3 ambayo nitakueleza kuhusu kuboresha muundo wa duka lako, kuweka ishara na pia kuweka vioo kwenye duka lako kunaweza kukusababishia duka lako kuwa salama sana kuliko unavyojua. Hii ni DIY, yani do it yourself. Jifanyie wewe mwenyewe kujiwekea ulinzi bila gharama kubwa kiasi hicho, ambapo huhitaji mlinzi, ila kutengeneza tu hayo mazingira yanatosha sana kuhakikisha kwamba wizi unadhibitiwa kikamilifu kwenye biashara yako. Nikianza na uboreshaji wa duka lako, muundo wa duka lako, boresha muundo wa duka lako. Katika hili tunasema kwamba angalia namna ambavyo duka lako limekaa, kwa maana ya kuangalia vipengele muhimu vilivyokaa. Cha kwanza tunasema tambua bidhaa iliyo kwenye hatari zaidi na pia maeneo yaliyo kwenye hatari zaidi kwenye hilo duka lako au kwenye hiyo biashara yako. Kwa vitu kama hivyo tunasema tambua vitu vidogo vidogo vile, lakini vyenye thamani ya hali ya juu. Hivi ndugu yangu, hakikisha kwamba vinakuwa sehemu salama, maana hivi vinaweza kubebwa kirahisi na kuwekwa mfukoni. Kwa hivyo tunasema kwamba katika vitu kama hivyo, hakikisha kwamba kwenye duka lako vitu kama hivyo vinawekwa sehemu yenye muonekano mkubwa zaidi, yani ambapo wewe hata ukifika ghafla unaviona, au ukiwa vimetoweka unaweza kuviona, lakini pia hata mwenyewe ukiwepo pale unaweza kuviona, au watendakazi wako pia wanaweza kuviona kwa haraka. Vitu vyenye thamani lakini ni vidogo vidogo, vile vitu vinatakiwa viwekwe mahali penye muonekano mkubwa zaidi, lakini pia viwekwe maeneo ambayo yamehifadhiwa vizuri. Lakini maeneo yenye giza na maeneo ambayo ni tata, yahakikishe kwamba rafu zake kwenye yale maeneo zinahamishwa. Rafu ni zile tunaita shelves, zinatakiwa zihamishwe. Kiswahili tunaita rafu, Kiingereza lugha ya kigeni tunasema shelves. Kwa hiyo rafu zako zile hakikisha zimehamishwa na zipo katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi. Lakini vile vile tunasema kwamba weka bidhaa zako za thamani ya juu kwenye kabati zilizofungwa. Weka zile bidhaa zenye thamani, inawezekana ni vitu vyenye thamani kama mikufu yenye thamani, heleni, pete na vitu vingine vyenye thamani ya hali ya juu. Hakikisha kwamba vile vitu vinafungiwa kwenye kabati, weka kwenye kabati zilizowekwa vizuri, lakini pia unaweza ukazifunga kwenye vipochi vilivyopangiliwa vizuri. Lakini vile vile tunakwambia kwamba weka kaunta yako au ile nguzo yako ya fedha, ile kaunta ya fedha iwe maeneo ya maingilio, kwenye mlango ule wa kuingilia. Kwa mfano wengine kwenye maduka yenu mmekwisha kuweka, unakuta ameweka mlango wa kuingilia na mlango wa kutokea, au kama ni mlango mmoja lakini huo huo mlango anavyoingia pale, basi wewe ile meza yako iwe karibu na hapo. Hiyo moja. Cha pili, iwe kushoto. Mtu anapoingia hivi awe ameiweka kushoto. Kwa nini? Kwa sababu binadamu kwa kawaida anapoingia au mteja anapoingia kwenye duka, akili yake na mtazamo wake upo upande wa kulia. Sasa anapokutana na meza iko upande wa kushoto, kwanza akili yake inakuwa haikuwa makini kwenye hilo. Lakini cha upande wa pili ule inakuwa ni rahisi wewe upande wa kushoto kumkaribisha mteja. Kwa hata washirika wako walioko dukani au vijana wako wanatenda kazi mle, basi wanaweza kuwa na lugha nzuri ya kumkaribisha mteja, karibu mteja. Kwa anapokaribishwa kwa ile sauti, kwanza mwenye nia njema anakuja kununua kawaida, hana shida. Mwenye shida ni yule mwizi, yule aliyekusudia mabaya. Anaposikia ghafla ameitwa, wakati akili yake aliangalia, macho alikuwa kulia, anashtuliwa kwa upande wa kushoto, anashtuka kwamba tayari attention yake au ule umakini wake unakuwa umepotea, nia yake tayari inakuwa imepotea.
Lakini pia vile ni rahisi kwa watendakazi wako kuwa na tabia ya kukaribisha wateja, wanakuwa na muda mzuri wa kukaribisha nani? Wateja. Na kwa kauli hizo zinawafanya wale ambao wamekuja kwa nia njema kujisikia vizuri sana na kuendelea kufanya kazi, kufanya manunuzi kwa furaha, kwa sababu wanaona kujaliwa na kuona kwamba wanatendewa vyema katika hilo duka. Lakini wale wabaya tayari wanakuwa na hofu kubwa sana. Hiyo ni kwa upande wa wale ambao ni kwa upande wa kutumia nini? Kutumia kuboresha muundo wa duka lako, inafikia kuleta kitu kama hicho. Lakini pia vile tunasema weka ishara na vioo. Kuweka ishara kwenye duka lako kunasababisha sana kumuondolea umakini mhalifu, na kwamba anajua kabisa moja kwa moja ni kiwango gani ambavyo wewe upo unamaanisha sana na swala zima la usalama wa duka lako, usalama wa hiyo biashara yako. Hilo linamsaidia. Kwa hiyo mbali na mambo mengine, ishara tu zinatosha. Yaani ishara kwa mfano, wezi hawaruhusiwi kwenye duka hili, huruhusiwi kugusa kitu hiki na hiki, au siruhusiwi kugusa meza hii bila ridhaa ya wenye duka. Inampa yeye kuwa na umakini. Au ishara zile kwamba kuna kamera hapa, unatazamwa kwenye kamera, unafuatiliwa, zile zote zinamfanyia mtu aliyekuja kwa nia mbaya kujiona kwamba tayari yuko kwenye mazingira ambayo ni hatari sana kwake. Lakini kwa yule alikuja kwa nia njema, anaona yupo salama na mazingira hayo hawezi kumsababisha yeye kupoteza chochote. Hao ni muhimu sana. Hilo ni kwa upande wa zile ishara. Lakini kuna kitu kingine ambacho unaweza kukiweka ambacho ni kioo. Kioo chenye mtindo wa mviringo ambalo unatengeneza mtazamo ambao unakuwa kama jicho la samaki, ambalo lile jicho la samaki linakuwa kama linatengeneza nyuzi 360. Kwa hiyo utaona kabisa ni kioo cha duara, linaweza kuwa duara dufu au likawa duara la kawaida. Haya yote yanaweza kuchangia sana na kukusaidia sana wewe kuweza kutazama. Sasa wezi wanafahamu, anapokuwa anaonekana kwa kila kioo tayari anajua hapa nipo mazingira hatari na kwamba naonekana. Hawezi kuiba kwa sababu tayari ni mazingira ya kuonekana. Weka vioo mahali ambapo vinatazamana, ambapo kiasi kwamba duka lako linaonekana kila kona ya duka lako. Hivi vinasaidia sana kuweza kufanya wizi uweze kuondoka kabisa kwenye duka lako na duka lako likawa salama. Kwa hiyo tumeona kwamba kuboresha duka, mfumo wa duka lako jinsi ulivyopangiliwa, muundo ule kwa ujumla, lakini pia vile vile tumeona kuhusu kioo kinavyoweza kufanya maajabu, lakini tumeweza kuona vile ambavyo ishara zinaweza kufanya maajabu ya kufukuza wezi kabisa na kuonyesha kwamba ni kiasi gani upo serious, lakini pia kuvutia wateja. Wateja wote huwa wanapenda kwenda kununua maeneo ambayo ni salama. Ni mambo kama haya unawezekana ulikuwa huyajui kwamba ni fursa kubwa sana kiusalama kwenye duka lako na kwamba wewe usiingiliwe hasara. Ni sisi tunaokupenda, tunataka mali yako isipotee. Ni mimi Mwalimu Mwakasamila, nipo hapa kukuelekeza. Tukutane kipindi kijacho ambapo nitakueleza mambo mengine. Tunaendelea na mchakato wetu mpaka kufikia hatua au sehemu ya 7 ambayo itaweza kukuletea ufanisi mkubwa sana katika duka lako, katika biashara yako, na kupotea au kupungua kutaisha kabisa, hivyo utapata faida kubwa sana. Na kutakia kila laheri. Usisite kuendelea kutupigia kwa namba hizo hapo chini zinazoendelea kuwepo hapo, zinatembea hapa chini, unaweza kutupigia. Na kwamba usisahau kwamba kipindi hiki kimedhaminiwa na wataalamu wetu, kampuni ya ulinzi iliyobobea kabisa yenye uzoefu inaitwa Pam Security and Safety Agency kama inavyojieleza hapo juu. Wao ni wataalamu katika mambo mbalimbali ambayo kadri tunavyoendelea utaendelea kuwafahamu. Wapo humu na ndo wanaotudhamini. Ukihitaji huduma za ushauri, unahitaji ulinzi wa kutumia watu, kutumia silaha, kwa kutumia vifaa vya kiteknolojia kama vile kamera, CCTV cameras, GPS, lakini pia kengele za aina mbalimbali. Wanafanya hivyo kwa kufanya usimamizi kutoka mbali, lakini pia kwa kufanya kwa kufunga kamera, kusanikisha kwa maana ya usanikishaji wa kamera, lakini pia kuzisimamia. Hata kama ulikuwa na shida ya usimamizi wa kamera, Pam Security and Safety Agency, wao watakusaidia mahali popote. Wapo Mbeya na wanafanya vizuri katika mji mzuri, mji wa Mbalizi, lakini wanafanya kazi mikoa yote, wanafanya kazi mikoa yote ya nyanda za juu kusini na taifa kwa ujumla. Asanteni sana, karibuni nyote. Tukutane kipindi kijacho. Chao.